Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu Mange Kimambi na Zari the Boss Lady. Bwana Zari ameamua amjibu Mange baada ya Mange kumsema sana kuhusiana na mambo ya kitovu, kuhusiana na mambo ya kwamba amezuiwa kwenda Uingereza kwa sababu ya kwamba aliforge passport, yani katika passport yake aliweka umri ambao ni wa uongo, kwamba alirudisha umri wake nyuma ili mradi aonekane kijana. Na pia vile vile issue ya ugomvi wa Zari na yule bidada ambaye anafahamika kwa jina la bidada wa kutoka Ghana kule, mwanamuziki huyu kutoka Ghana kule ambaye anafahamika kwa jina la FANTANA, ambapo Mange Kimambi amekuwa yuko upande wa FANTANA na amekuwa akimpa madini ya kumuumiza roho Zari the Boss Lady. Umeona bwana. Lakini pia vile vile amezungumzia kuhusiana na kwamba Zari anamtamani bado Diamond Platnumz. Zari anatembea na mwanamume mdogo ambaye hana lolote, hana mbele wala nyuma. Mambo hayo ambayo Mange Kimambi amekuwa akimshutumu Zari the Boss Lady. Sasa Zari hakuwahi kuweka posti yoyote ile kumuhusu Mange, alichuna kimya. Lakini kuna comment za wabongo. Wabongo bwana wanaga dogo wameenda kumchokonoa Zari ili mradi tu wapate reaction ya Zari kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa na Mange Kimambi upande wa pili. Sasa Zari bwana ameamua ajibu, kwa sababu Zari of course, Zari bwana sio mtu wa kupotezea sana vitu, ni mtu ambaye akiona okay, sasa hapa naweza nikadondosha fataki, anadondosha fatality pale pale. So Zari bwana amejibu. Kwanza kabisa ameposti video akiwa anasikiliza, anacheza ngoma fulani hivi, lakini akiwa anaonyesha pia jinsi gani anavyopendeza. Alafu akaandika pale kitovu ni kizuri, anasema kwamba kitovu mzuri anakuaga mzuri tu, ameandika hivyo. Umeona, amemjibu hapo kisomi kwamba kuhusiana maana mada ya kitovu imezidi. Issue ya kitovu imekuja kutokana na kwamba huyu FANTANA alimwambia Zari kwamba amefanya sana maplastiki surgery kutengeneza shape kiasi kwamba ile maplastiki surgery amevutavuta mwili wake umevutavutwa huku kule huku kule kiasi kwamba mpaka kitovu kimesogea pembeni. Umeona bwana? Kutokana na maplastiki surgery kitovu cha Zari kimesogea pembeni, kitu ambacho kimewaacha hoi watu wengi sana. Watu wengi sana wamecheka walivyosikia hiyo comment ya FANTANA juu ya Zari. Sasa Zari amejibu kwa ameandika, ameposti video akaandika kwamba kitovu mzuri anakuaga mzuri tu, ameandika hivyo. Sasa basi hapa kuna mbongo anaitwa Asha Omari Meta amekuja ameuliza kwamba ile kitovu anachopostigi Mange Kimambi ni cha kwako kweli au anatulisha matango poli? Ambapo Zari akaamua ajibu chap chap, akamjibu huyo Asha Omari Meta, amesema kwamba anajipa moyo tu, kanapenda vita ambazo hazimuhusu ili awe relevant. Yani kwamba Mange anapenda sana vita, kuchokoza chokoza watu, anaingilia vita ambazo hazimuhusu ili mradi tu asisahaulike hapa mjini. Akaendelea kusema kwamba akisema yeye, angesema yeye kama yeye, amtomsikiliza. Yani yule dada kwangu ni marehemu. Alafu kwenye mabano akaweka maiti. Yani kwamba Zari anadai kwamba Mange kwake yeye ni marehemu, yani ni maiti. Yani kwake yeye katika huu ulimwengu wake yeye Zari, Mange hayupo, haexist, ni marehemu, maiti. Hicho ndo kitu ambacho Zari amejibu. Na kuna page hapa ameandika kwamba Zari amemjibu FANTANA na Mange Kimambi. Amemjibu FANTANA na Mange Kimambi kuwa yeye ana kitovu kibaya sababu ya kufanya maplastic surgery na vitu vingine kama hivyo. Haya, kuna page nyingine hapa wamekuja na yenyewe pia wamekuja wameandika hapa. Kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba baada ya mwanamuziki kutoka nchini Ghana FANTANA kumsema Zari the Boss Lady kuwa amefanya maplastic surgery mwili mzima ili apate muonekano kama wa kwake, lakini anaonekana vibaya na ndio maana kitovu chake kimekaa sehemu mbaya, kimehama. Zari amewajibu kisomi kwa kuweka maandishi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Zari kwenye story yake ameweka video akionyesha kitovu chake na kuandika kwamba kitovu mzuri anakuaga mzuri tu, maneno yanayohisiwa kwamba amemjibu mrembo FANTANA baada ya kumsema siku kadhaa zilizopita. Unaona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo huko mitandaoni. Bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo huko mitandaoni. Sasa ngoja tucheki comment za wabongo wanazungumza nini kuhusiana na hii issue ambayo imekuwa ikiendelea huko mitandaoni kumuhusu Zari na FANTANA, the way ambavyo Zari amemjibu FANTANA na Mange Kimambi Huko Instagram. Kuna mtu hapa anaitwa Nyimu Mpaye amesema kwamba Mange usikubali, eti wewe ni maiti. Ho ho. Haya, wabongo wanaendelea kuchochea huko. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba sisi wote ni maiti tunaotembea ndugu, tusiadaike na hii dunia, maana hakuna anayejua siku wala saa. Alafu kwa nini huyu dada huwa hakui jamani? Yaani anataka kula sahani moja na hawa magirlfriend wa kijana wake. Kiukweli hapa duniani ukipewa neema ya kuwa na hekima, ukajitambua, ukawa na busara na hofu ya Mungu, hivyo ni vitu zaidi ya utajiri. Yani huyu mama atafakari, na ndio maana kubarehe, ndio maana kabarehe ni huzuni kwa kweli. Haya, kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba lakini kweli Zari ni mkubwa. Lakini okay, huwa amesema hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba Zari hakuwa na kitovu kama hicho. Okay, lakini ni kweli wanachosema kwa sababu Zari hakuwa na kitovu kama hicho. Huyu anaitwa Wema. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mercy ameandika kwamba hivi kuna anayeweza kujiumba kitovu si chake, mbona mnamwandama? Kwa mtu mwingine anasema bwana, alichokisema Zari ni ukweli kabisa. Kwa mtu mwingine anasema kwamba lakini ni kweli. Anakifunika funika hicho kitovu, kwa nini asikionyeshe? Kwa mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu akasema lakini hicho kitovu cha Zari aha kiko sawa. Kwa mtu akasema kiukweli nampenda sana Zari na drama zake, hata hivyo ila amefanana tu na kile cha Mange alichokiposti hapo, kasimama kule sijui alikaa, dunia ina drama hii, ameandika hivyo. Kwa mtu akasema kwamba ho ho, marudio yameanza tena. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, wacha nipite tu kimya kimya leo, maana huu ugomvi ni mzito. Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba eti hayo masajali unayofanya na kitovu kweli mpaka kimesogea pembeni. Watanzania kama hamjui simuulize tu jamani. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kama kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba kama sijawashukuru kwamba inaonyesha mimi ni okay, sijui ameandika vitu gani. Kila mtu amekuja, wengine hapa amekuja kujitangaza. Lakini ndio hivyo, Zari ameonyesha kidogo kitovu alafu akifunika akasema kwamba kitovu uzuri ni uzuri tu, mzuri ni atakaa kuwa mzuri tu. So Zari bwana amereplay na amemuita Mange Kimambi maiti. Unaona eh? Na amesema kuhusiana na hiyo mada ya kitovu, yeye ni mzuri na mzuri atabaki kuwa mzuri tu. So ukiwa kama mdau na kuhusiana na the way ambavyo Zari amereplay au amewajibu hawa watu ambao wamekuwa wakimwandama, wewe una kipi cha kusema? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.